Mtazamaji, karibu katika Heaven Bound TV katika kipindi chetu cha kusisitiza katika maombi. Jina langu ni Jenifer Ouna. Siku ya leo himizo letu ni kutoka kitabu cha Mathayo 7:7 ambayo inasema, ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nilipotafakari neno la siku ya leo nikakumbuka, nikaona ya kwamba hakika tunapoomba tutapewa, Bwana atatupatia, na tunapotafuta atatuona na atatupatia, na tunapobisha atatufungulia. Na neno ambalo linaenda kutuongoza ni kutoka Isaya 60 mstari wa 11, na lengo letu ni kubisha kwa ulimwengu wa kiroho. Kubisha kwa ulimwengu wa kiroho. Na nitasoma Isaya 60 mstari wa 11 ambayo inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja na wao. Nitarudia tena, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Na Bwana akabariki andiko lake. Hapo mwanzo vile tumeanza tukasema, ukiomba, mkiomba nanyi mtapewa, mkitafuta nanyi mtaona, mkibisha nanyi mtafunguliwa. Na nilikuwa natazama ya kwamba katika Isaya hii 60:11 unapata ya kwamba hapa neno linasema kwamba malango yako nayo yatafunguliwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ila watu wapate kuleta utajiri wa mataifa na ufalme. Wapendwa, tumebarikiwa na bado tunahitaji baraka za Bwana mno. Baraka, sijui watu wanatazama baraka kwa njia gani, lakini mimi ninapotazama baraka za Bwana nazitazama kwa upana mno, kwa sababu hata siku ya leo vile umeamka, ujue bado hiyo ni baraka ya Bwana. Wakati unafaulu katika maisha, bado ni baraka ya Bwana. Unapokuwa na afya njema, bado kumbuka hiyo ni baraka ya Bwana. Unapokuwa na ufanisi, ni baraka ya Bwana. Maisha yako yanapokuwa mazuri, bado hizo ni baraka za Bwana. Watu wanataka kuona mambo makubwa, manyumba makubwa, magari makubwa, ndio waone kama ni baraka za Bwana. Lakini mpendo, acha nikwambie kwamba mtazamaji, baraka za Bwana ni nyingi na baraka za Bwana ametupatia. Na jinsi ametupatia baraka za Bwana, Bwana ametupatia baraka zake. Nitubishe kwa ulimwengu wa kiroho tukaweze kupokea. Wakati mwingi tunaomba, wakati mwingi tunalia tukisema baraka hatuzioni, lakini ukweli ni kwamba unapoona neno la Bwana linasema ya kwamba ombeni, lazima tuombe tukaweze kukaribia Bwana na akaweze kusikia dua zetu. Na inaposema tutafute, lazima tutafute Bwana tukaweze kumpata na tupate baraka zake. Tunahitaji baraka nyingi katika maisha yetu. Na baraka hizi tutapata kwa kuomba, tutapata kwa kutafuta na tutapata kwa kubisha. Na nilipokuwa natazama nikiangalia maneno haya, ukisoma katika Yohana 10:14-14 inasema ya kwamba ukiomba neno lolote kwa jina langu, yani kwa jina la Yesu Kristo, nitawafanyia. Bwana Yesu ndiye alikuwa akisema ya kwamba unapoomba chochote katika jina la Yesu Kristo utapata. Ndio chochote unapoomba, Hakikisha ya kwamba unaomba katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna watu wanaomba katika majina mengine ambayo siyo jina la Yesu Kristo. Na tunapoweka Yesu Kristo mbele, hakika na tuombe chochote, Mungu wetu ataweza kusikia. Yesu Kristo amekuwa kati yetu, naye ndiyo anatuombea kwa Baba. Tunapoomba yeye amekuwa yuko pale, ndiyo ngazi ya sisi kufika kwa Baba. Na basi kila jambo tunapofanya, tunapoomba mahitaji yetu, tuombe katika jina la Yesu, naye ataakilisha kwa Baba, naye atafikisha kwa Baba, na Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo unapotafakari neno hili, kumbuka ya kwamba maombi yako yote unapoomba, omba ukielekeza kwa Baba, na unapoelekeza kwa Baba, omba kwa jina la Yesu Kristo. Kutafuta kwa maombi bila kuchoka. Lazima tutafute huyu Mungu bila kuchoka. Hakuna jinsi hiyo utakaa tu na umekaa mahali pale na hautafuti Mungu. Lazima tutafute Mungu kupitia kuomba. Lazima tutafute Mungu kumjua zaidi. Lazima tutafute Mungu tukaweze kumkaribia. Lazima tutafute Mungu kwa ushirika, tukaweze kuwa na ushirika pamoja na yeye. Bila ushirika na Mungu hata utaombaje na hujakuwa na ushirika na yeye? Tunapoomba tushike neno lake, tutafakari neno lake, tutende kuenenda na neno lake, na tuweke neno lake ndani yetu, tukaweze kumjua zaidi na tukafanye ushirika na Mungu wetu, na itakuwa ya maana zaidi. Na tunapobisha, kumbuka ya kwamba unapobisha inaonyesha ya kwamba kuna malango, kuna mlango. Na ndio unaona katika Isaya imesema ya kwamba malango yako naye yatakuwa wazi. Bwana ametuwekea malango ambayo yako wazi. Bwana ameweka milango zetu zikiwa wazi daima, na anataka sisi wenyewe tukaweze chukua jukumu ya kubisha yale malango. Na ukibisha mlango lazima utapiga ile hodi na mlango ukaweze kufunguliwa. Ukienda pale kwa mlango na unyamaze, na kwa nyumba kuna jambo, hakuna yeyote atakayejua kuna mtu pale kwa mlango, maana mlango anataka ifanye nini ikaweze kufunguliwa. Kwa hivyo ni nini? Ni sisi tubishe juu mlango ule uko tu wazi, ni kubisha na mlango Mungu ataweza kufungua. Nikatazama ya kwamba labda wewe ulikuwa pale nje na umechoka, umesimama pale nje na unaona umechoka, unataka kiti kwa nyumba. Unapotaka kile kiti, lazima utafungua ule mlango. Kiti hakitatoka kwa nyumba kikajileta mahali huko pale nje. Itabidi wewe uende ukafungue ule mlango. Unapofungua ule mlango, utachukua kile kiti na uende ukalie na usikie umetulia. Basi ni jukumu lako mpendwa kuchukua nafasi yako na kuweza kubisha mlango. Unapobisha ule mlango, mlango ule unapofunguliwa, uko na mali zetu zote, uko na baraka zetu zote, uko na utajiri wetu wote. Isaya pale ikawa anaambiwa kwamba itaambiwa kwamba ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa na wa ufalme wao ukiongozwa pamoja na wao. Milango ile unapofungua mlango wako na uweze kubisha, Bwana atakaposikia atakuangushia utajiri, atakuangushia mali ya kutoka hata ufalme mwingine. Baraka hizi zipo, ni sisi hatujabisha milango. Baraka zetu ziko teletele, baraka zetu zinatungoja. Ni sisi tuchukue hatua ya kumtafuta huyu Mungu na kumtafuta usiku na mchana na kumjua neno lake na kuenenda kwa neno lake, na Mungu wetu atatuonekania. Hakika baraka zetu ziko tayari. Hakika baraka zetu Mungu ameziangusha, lakini ni sisi hatujachukua jukumu ya kuenenda na kubisha na kuomba baraka zikaweze kutufikia. Na hakika tutakapoomba na kubisha, tutapata ya kwamba baraka zetu zitatukujia, baraka zetu zitatufikia, baraka zetu zitakuja zikimiminika hadi wewe mwenyewe ushangae. Usikae tu hapo ukilia, usikae tu hapo ukitazama ni kana kwamba haiwezekani.
Inatakana wewe mwenyewe nyanyuka, uchukua ujasiri, ukaweze inuka. Mungu wetu anapoahidi ya kwamba kuna milango na ziko tayari, ziko wazi. Mungu anaposema yeye si mwanadamu, sio mtu ambaye atageuka. Neno lake ni dhahiri katika maisha yetu. Neno lake ni ndio na amina. Anaposema kuna malango, hakika kuna malango. Neno lake linaposema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ni kuonyesha kwamba kuna milango mpendwa. Hakuna mahali utabisha hivyo. Kuna milango ya kubisha, kuna milango ya baraka, na ni sisi tufikie baraka. Fikia baraka yako kupitia kubisha, na utabisha kupitia kuomba, utabisha kupitia neno la Mungu, utabisha kupitia kutafuta Mungu. Basi neno ambaye nitakuachia naye ni ya kwamba mtafute Mungu. Tafuta Mungu kupitia neno lake. Tafuta Mungu kuheshimu watumishi wake ambaye ametuma mbele zako. Wanaponena neno, chukua neno lile likawe ni neno lako. Na utakapofanya hivyo, Mungu atafungua malango mengi. Enenda mbele ukamtafute kwa moyo wako wote. Na unapotafuta huyu Mungu atakuonekania. Unapotafuta huyu Mungu atakutendea yale unataka kuona. Unapombisha, Mungu atafungua malango yale hata yatakushtua we mwenyewe, kwa sababu umembisha na ukaenda kwa moyo wa unyenyekevu na ukajua malango haya ninabisha, nataka Mungu anifungulie baraka zangu zikaweze kumiminika, kwa sababu Mungu ameahidi baraka tuko nazo, na hata zile ziko mbali atahakikisha ya kwamba umeweza kuzipata, na Mungu wetu ataweza kubariki, na Mungu wetu ataweza kukuonekania, kwa sababu Mungu ametubariki na tunahitaji baraka zaidi. Hata siku ya leo vile nimeamuka, mimi nasema ni baraka. Bwana amenipa baraka ya kuamka na kuona siku njema, siku ambayo sijawahi iona katika maisha yangu tena, siku mpya. Kwa hivyo natarajia baraka zangu za siku ya leo zipo. Baraka zangu za siku ya leo Bwana ameniandalia ziko, na ndiposa tunapoenenda kuomba tukaombe, we claim hizo baraka zetu za siku ya leo, na Bwana anaenda kutuonekania na Bwana anaenda kututendea. Kwa hivyo tunapoenenda kwa maombi, mpendwa, nataka uwakilishe maombi yako, tukabishe mbingu, na tunapobisha mbingu hakika zitaonekana. Tunaposema Baba yetu aliye mbinguni, na ukiendelea vizuri utasema ya kwamba ufalme wako uje, ufalme wake utoke kule mbinguni na ukaweze kuja. Na ufalme huu utakuja kupitia tu maombi na kubisha milango za mbingu. Na hakika unapokuja utabadilisha maisha yako. Unapokuja ufalme wa Bwana utamiminika kama mvua na itakunyeshea na baraka za ajabu. Na tukaamini, tukaombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukiomba ya kwamba ukaweze kutuonekania na kututenda mema. Ni asante Mungu wetu kwa umbali umetufikisha. Hakika umekuwa Ebeneza katika maisha yetu. Ni asante kwa sababu umeleta neno lako asubuhi ya leo ya kwamba tukaweze kubisha, tukaweze kuomba na utatuonekania. Tukaweze kutafuta ufalme wako na tutapata. Tukaweze kubisha na utatufungulia malango. Na umetuahidi ya kwamba kuna malango mengi ambayo umeweka mbele zetu, na malango haya yako tayari kwetu sisi kwa sababu ya baraka zetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunajua kwamba unaponena unanena dhahiri katika maisha yetu na unanena ukweli. Baba na Mungu wetu, tuko mbele zako Bwana tukinyenyekea chini ya kiti chako Mfalme mwema, tukisema ya kwamba we ni mwaminifu na we ni mtakatifu. Jinsi Mungu wetu tunapoomba ya kwamba ukasababisha ufalme wako ukaweze kushuka, ukaweze teremka hapa chini, na ufalme wako ni wa baraka teletele, ufalme wako ni wa ufanisi, ufalme wako ni wa kubarikiwa na wewe na kuinuliwa Jehova. Ufalme wako unapoteremka katika maisha yetu Bwana, tunapata mabadiliko katika maisha yetu, tunainuliwa na wewe na tunabarikiwa. Oh Mungu wetu, baraka zako ni za kwamba tuwe na afya njema. Baraka zako ni ya kwamba tukanawiri katika maisha tunayoishi katika nchi ya walio hai Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba asubuhi ya leo ukaweze kutuonekania Jehova, ukaweze kufungua malango. Inaweza kuwa malango yetu imefungwa na Adui, tusije tukafikia baraka zako Bwana. Na Baba yetu, tunapokuomba na kulilia Jehova, utafungua malango ambayo yamefungwa na adui, tukaweze kufikia baraka zako Bwana, maana umeahidi katika Isaya ya kwamba malango yako wazi milele daima yatakuwa wazi, na ukaahidi ya kwamba baraka zetu zitatoka mbali, zitatoka kwa ufalme mbali mbali na hata kwa utajiri mbali mbali, ukaweze kutufikia Jehova Mungu wetu na Baba yetu, mfalme mwema, Mungu wa Israeli. Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ni Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali. Rehema zako ni za ajabu juu ya maisha yetu. Tumekuona Mungu wa Israeli ukitenda, na unabaki kuwa Mungu ambaye unaenda kutenda katika maisha yetu Jehova. Asante kwa sababu wewe ni mwenye rehema nyingi Jehova. Tazama Mungu wetu, tunang'ang'ana, unapata ya kwamba tunafanya kazi na hatuoni milango ikifunguka Jehova. Mungu wetu, adui amekuja kufunga malango, adui amekuja ametuwekea magonjwa ambayo hayaponi Jehova. Mungu wa Israeli, tunaomba Jehova ukatukumbuke Mungu wa Israeli. Popote tumefanya makosa na dhambi, popote tumeenda kinyume na neno lako Jehova, tunaomba msamaha wa dhambi. King of Glory, utusamee Jehova, utusamee dhambi zetu, utusamee makosa yetu, tumeenenda kando na neno lako Jehova, utusamee Mungu wa Israeli, tumenena kinyume na neno lako Jehova, utusamee Jehova, ndiposa malango yetu ikaweze kufunguka, malango yetu ya afya njema ikafunguke, malango yetu ya kazi nzuri ikafunguke, malango yetu ya biashara ikafunguke, malango yetu ya kupata watoto ikafunguke, malango yetu Jehova Mungu wa Israeli ya ufanisi ikafunguke, malango yetu katika taifa letu ya uchumi kuboreshwa ikafunguke. Oh, mashamba yetu yakastawi Jehova Mungu wetu na Baba yetu, ikawe na rotuba nzuri King of Glory, ndiposa tukaweze kupata mazao mema Mungu wa Israeli. Tunaomba utusamee, uturehemu Jehova, hatuwezi bila wewe King of Glory. Mungu wetu, hata kama tutapanda mashamba zetu bila wewe, adui atakuja usiku na atapanda magugu ndani Jehova, wakati tutakuwa tumelala. Lakini Jehova utusamee, unapotusamee Jehova, unapotusamee Mungu wa Israeli, unapoturehemu King of Glory, adui atakapokuja hataweza hata kupanda magugu, hatapata ukiwa uko mahali pale, atapata umesimama dhahiri, atapata malaika wako wamezunguka na tutavuna. Oh King of Glory, tunakuhitaji mfalme mwema katika mazingara yetu, tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji kwa mambo yote tunayafanya, tunakuhitaji Mungu wetu na Baba yetu, kwa huduma tunakuhitaji, makazini kwetu tunakuhitaji, katika biashara tunakuhitaji. Wewe ni Mungu mwaminifu Jehova, hatuwezi kutekeleza lolote bila wewe. Jinsi neno lako limesema katika Psalms 127 ya kwamba hata mjenzi akijenga nyumba bila wewe Mungu wa Israeli, hiyo nyumba itakaa, bila wewe hiyo nyumba itateremuka, bila wewe hiyo ndoa itanawiri, bila wewe hiyo ndoa itasimama, bila wewe hao watoto wataweza, bila wewe huyu mama ataweza, bila wewe huyu mume ataweza, bila wewe taifa litaweza. Mungu wa Israeli, ukaingilie kati, ukaingilie kati Jehova, ukaingilie kati mfalme mwema, ndiposa mfalme mwema tusije tukaporomoka. Tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Mungu wetu, tunakuhitaji mfalme wa amani, tunakuhitaji Mungu ishie, tunakuhitaji Mungu wa Israeli. Hakika hatuwezi bila wewe. Oh Jehova, ukaendelea ukasema, hata kama walinzi watawekwa kwa lango, oh, hata kama walinzi watawekwa mahali pale kulinda, Bwana Mungu wetu, bila wewe ni kazi bure.
Maana watalala usiku na adui atakuja, hata adui atakuja wafunge minyororo na akaweze kuingia. Baba yetu na Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ukakuwe mlinzi wetu, wewe ukakuwe mlinzi wetu, wewe ukakuwe mlinzi wetu Jehova, ukatulinde Jehova, tunapopitia hali zote ukatulinde, ukatupiganie vita Jehova. Vita vingi zimefichika hata sirini, vita zingine hata hatuzijui Bwana. Lakini Baba, unapotazama unajua zile vita ziko mbele yetu. Siku ya leo twajikabidhi mkononi mwako, ukatuonekanie Jehova. Wewe ambaye umetupigania vita za usiku ya giza, Mungu wetu bado wewe ni Mungu. Asubuhi ya leo tunakulilia, oh, ukatuonekanie Jehova, Mungu wetu na Baba yetu, popote tutakanyanga Bwana, oh King of Glory, ukatumulikie na mwangaza wako Bwana, maana unasema neno lako ni taa ya miguu yetu. Mungu wetu, neno lako likatutangulie popote tutakanyanga tukamiliki, popote tutakanyanga Bwana tukapate baraka zako, maana wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako, tunahimili jina lako Dadi, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili sifa Baba, unastahili kuinuliwa Mfalme mwema, unastahili kuabudiwa Jehova. Hakuna mwingine kama wewe Dadi, hakuna wa kuabudiwa kama wewe. Tumekukimbilia wewe Jehova, wewe ndio kimbilio letu na tegemeo letu. Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea oh, kwa miguu zako Jehova, tunavunjika mbele zako Baba, tukijua wewe ndio tegemeo, wewe ndio kimbilio letu Bwana, hakuna mwingine kando yako Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, ukasikie dua zetu asubuhi ya leo, ukasikie maombi yetu siku ya leo, ukasikie mahitaji yetu siku ya leo. Baba yetu, umetuambia tunapokuita utatuitika Jehova, ukatuitike siku ya leo Bwana, ndiposa tunapotoka Bwana, kutoka kwetu kuwa kumehifadhiwa na wewe na kurudi kwetu kuwa kumehifadhiwa na wewe Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, hatutachoka kuita jina lako, tutaita jina lako Jehova hadi wakati utatuimarisha. Tutaita jina lako Jehova hadi wakati utatuinua. Tutaita jina lako Jehova hadi wakati tutasitawi. Tutaita jina lako Jehova wakati hadi utatuongoza Bwana na kutuondolea maradhi ya Misri. Asante Mungu wetu, wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Baba yangu na Mungu wetu, Mungu wa Israeli. Oh Jehova, wewe uliyekuwa na wana wa Israeli jangwani, Mungu wetu, wewe bado ndio uko pamoja nasi. Wana wa Israeli pale jangwani walikuwa wanakula mana, Mungu we mana, Mungu wetu na Baba yetu. Tazama watazamaji wengine asubuhi ya leo wanawaza hata kuna kitu wameweka mdomoni, wanataka kutoka wakaende nje. Bwana Mungu wetu, inaweza kuwa imekosa siku ya asubuhi ya leo, inaweza kuwa jana hata walilala njaa. Mungu mwenye rehema nyingi Jehova, ukawafungulie milango wanapoenenda, popote watabisha milango ikafunguliwe, popote wataenda milango ikufunguliwe Bwana, maana umetuahidi milango ni mingi. Ukawaonekanie mfalme wa amani, ukatembee pamoja na mfalme mwema, hatua yoyote watakapopiga Jehova, wewe ukawe pamoja nawe mfalme mwema. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Jehova, wewe ni Mungu mwaminifu, King of Glory. Mungu wetu na Baba yetu, wana wa Israeli walipoona imefika mwisho, wakiwa katika bahari la Shamu, wakaona adui wanakuja na jeshi kubwa na Farao, walitetemeka wakawa na wasiwasi. Lakini Mungu, wewe ni Mungu wa Israeli, ukaambia Musa angalie kila ameshika mkononi, akashika ile fimbo ukamwamuru, na kukaweza kuwa njia katika bahari lile. Bwana Mungu wetu na Mungu wa Israeli, ninajua watu wako wanaweza kuwa wana chochote mkononi, lakini fimbo walio naye ni tumaini kwako ya kwamba unaenda kuonekana. Tumia hiyo Fimbo ya tumaini kwa maisha yao, ukaweze kuwabariki Jehova. Tumaini ya kusikiza neno lako asubuhi ya leo ni fimbo ambao wameweka mkononi. Wanapotoka waende na ujasiri ya kwamba Baba unaenda kutana na hoja zao, ya kwamba Baba unaenda kutana na mahitaji yao, ya kwamba Baba unaenda kuwaonekania. Asante Mungu wa Israeli, maana unaenda kuonekana kwa njia kuu, unaenda kutembea na kujidhihirisha, maana wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Ninainua jina lako Jehova, ninatukuza jina lako Mfalme, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa zote, pokea utukufu, maana ni wako Jehova Mungu wetu na Baba yetu. Ninakutukuza nikikuinua, ninakutukuza nikikuabudu Jehova. Asubuhi ya leo Jehova Mungu wetu na Baba yetu, kuna wengi wameinama mioyo, kuna wengi wamepitia hali ngumu, kuna wengi wanasikia mwili zao zikiwa mbaya, wana maugonjwa ambayo inawasumbua Jehova Mungu wetu na Baba yetu, onekana kwa hali zote Jehova Mungu wa Israeli, onekana kwa hali zote, ukawabariki na kuwainua, ukawatende mema Jehova. Wewe ni Mungu mwaminifu, tunapokuomba unatusikia. Sisi ni watoto wako Jehova, hatutaomba samaki Bwana ukatupatia nyoka, hatutaomba King of Glory mkate ukatupatia jiwe. Wewe ni Mungu mwaminifu, ukazidi kutenda mema, ukazidi kuonekana. Uinuliwe milele Jehova, utukuzwe milele Jehova. Asante Mungu wetu, tunakupenda, unajumana unatujali, tunakupenda kwa wingi wako wa upendo umedhihirisha katika maisha yetu, tumekuona Jehova. Asante Mungu wa Israeli. Yeyote ambaye amevunjika moyo asubuhi ya leo Jehova, ninaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kumhudumia asubuhi ya leo, akaweze kupata tumaini jipya, kwa sababu kila siku iko na baraka zake. Baraka za jana sio za leo. Umetuandalia baraka zako siku ya leo, umetuandalia baraka zako Mfalme mwema. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Jina lako likaweze kuinuliwa, maana wewe ni Mungu mwaminifu, Baba yetu na Mungu mwaminifu. Naomba Baba ukasikie maombi haya Jehova. Chochote ambaye kitasababisha usisikie maombi, tunatubu, tusamee Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, onekania watu wako, ukaweze kuwabariki Mungu wa Israeli. Waliofungwa na malango yao imefungwa, ukaweze kufungua, maana wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuambia kwamba nyenyekea ukapatie Bwana Yesu maisha yako. Anabisha mlangoni mwako na anasema utakapomfungulia mlango ataingia na ataweza kubariki. Labda hujasalimisha maisha yako, ninaomba ya kwamba usalimishe maisha yako kwa Bwana Yesu, abadilishe maisha yako. Basi utaomba na mimi. Bwana Yesu, niko mbele zako nikiwa mwenye dhambi. Naomba unisamee dhambi zangu na makosa yangu. Uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Uniwezeshe niweze kutembea pamoja nawe, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Kama umeomba, naomba ya kwamba uende kanisa ambayo ni la karibu, ambalo linaweza kukulea kiroho, na Bwana ataweza kutenda mema. Na kama uko Githurai 45, tuko pale mahali utatupata Progressive katika Kimbo Pefa Church, na tunakaribisha. Kama uko area hii, tunaweza omba pamoja nawe na tunakaribisha kwa nyumba ya Mungu, na Mungu atakubariki. Basi hivyo mpendwa, ninaomba ya kwamba kuna nambari ambazo zinazunguka mahali pale, unapotazama hizo namba, hakika tutaweza kuomba pamoja nawe na Mungu ataweza kukuonekania. Na mpendwa, pia tunapoomba pamoja nawe na Mungu akaweza kukutendea, ni vyema ukaweze pia kusema, tukaweze kushukuru Mungu. Kumbuka kuna wale wakoma 10 walipopokea baraka zao, ni mmoja aliyerudi akasema shukrani. Basi mpendwa, ukiwa umepata jawabu lako, Mungu amekutendea, unaweza akilisha shukrani zako, na tutaomba pamoja naye na tutarudishia Mungu wetu shukrani na atakutenda mema.
Basi kwa sababu ya wakati wetu, naomba ya kwamba kesho tukutane masaa kama haya na Mungu wetu atakubariki. Shalom.